Katika kuelezea maana ya hija, ni vizuri tutumie Zaburi mbili, Zaburi ya 122 na Zaburi ya 84. Zaburi ya 122 tunaijua, tunaifahamu, huwa tunaimba. Nalifurahi waliponiambia, wimbo wa furaha. Sasa huu wimbo ulikuwa ni wimbo wa Myahudi ambaye yuko mbali na hekalu. Hekalu hili lilikuwa limejengwa katika mlima Sioni, mahali patakatifu ambapo Mungu alichagua kwamba makao yake yawepo pale. Kwa hiyo kwa Myahudi yeyote ambaye yuko mbali na Sioni, anajiona kwamba yuko mbali na Mungu. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 137 hata Jumapili wimbo katikati mstari wa 4, anasema tutaimbaje wimbo wa kigeni tutaimbaje wimbo wa Bwana tukiwa katika nchi za kigeni? Tutaimbaje wimbo wa Sayuni tukiwa katika nchi ya kigeni? Kwa hiyo kwa Myahudi alijiona kwamba hawezi kuimba wimbo wa Mungu akiwa mbali na Sayuni kwa sababu haunogi. Hii Zaburi tunaifahamu, ile tunaimba kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko. Zaburi ya 137. Kwa hiyo hija ni tendo takatifu, ni tendo la kwenda kukutana na Mungu, tendo la kwenda kukutana na Mungu pale mahali ambapo amejifunulia kipekee kwa wale waliokuwa wanamwamini. Kwa hiyo hija sio tu sehemu ya kwenda kuangalia tu vitu historia ya zamani, sijui mambo ya zamani. Hija ni safari ya kiroho ya kwenda kukutana na Mungu, ile eneo ambapo Mungu amejifunua kipekee. Na ukifika kule unakutana na wahujaji wenzako waliotoka nyumbani kwenda eneo takatifu ambalo Mungu amejifunua kipekee. Na mkifika kule mtakutana na wenzenu, mnashirikishana mambo ya imani yenu hapa na pale, kukuza imani. Kwa hiyo hija ni tendo linalomfanya mtu akutane na Mungu kipekee na ajikuze kiroho, aneemeke kiroho. Kwa hiyo utakuwa umeelewa maana ya hija. Hija kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenda kukutana na Mungu kama Wayahudi. Na wakifika kule hekaluni walikuwa wakiimba Zaburi ya 84, maskani za Bwana zapendeza kama nini. Unaona, kama zamani nakumbuka nikiwaga mdogo kabisa, nisikia wazee wanaimba hekalu letu kweli nyumba ya Mungu, Yesu yumo atoa neema. Bila shaka kama nimeshasahau maneno, lakini nakumbukaga sauti kama hiyo. Maanake hekalu ni mahali patakatifu. Tuachilie mbali wa Mafarisayo na waandishi waliokuja kulinajisi na nini, Yesu akawafukuza. Lakini hekalu ilikuwa ni sehemu, sio mchezo. Kwa hiyo Myahudi yeyote aliyeko mbali, hata kama yuko wapi, sio ametoka sijui wapi huko nini nini, akisikia tu kwamba kwenda hekaluni, we, ni raha. Nalifurahi waliponiambia. Kwa hiyo na wewe ukisikia kwenda hija, sehemu ambayo Mungu amejifunua kipekee, uanze kuimba nalifurahi waliponiambia. Vijana, hija njema.